A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la hadithi, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumeangalia hadithi ambayo inatuelekeza namna gani tunaisoma Qur'ani au namna gani inatakikana sisi tuisome Qur'ani, leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia hadithi ambayo inatuhimiza sisi Waislamu, hususan wale ambao wameshahifadhi Qur'ani, wajibu wa kuirejea Qur'ani mara kwa mara ili ibakie ndani ya vichwa vyao. Kwa hiyo hadithi yetu inasema kama ifuatavyo. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu sahibi al-Qur'ani kamathali sahibi al-ibli al-mu'aqqala in ahada 'alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib. Maana ya hadithi hii, Abu Ubaidata impokewa kutoka na Abu Ubaida an Jabir bin Zaid, kutoka Jabir bin Zaid, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu zimfikie, qal, amesema Abu Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, mathalu, mfano, sahibi al-Qur'an, wa mtu mwenye Qur'an, yani hafidhul Qur'an, yule aliyehifadhi Qur'ani, mfano wake, kamathali, ni kama mfano, sahibil ibili, mtu mwenye kuwa na ngamia, almuaqqala, ngamia ambaye amemfunga, aliyefungwa katika mti, katika sehemu gani. In ahada alaiha, ikiwa atakuwa anakwenda kumkagua kila wakati. Ahada manake anakuja kila wakati, anamwangalia narudi, anamwangalia narudi. Ahada ni kitu kukirejea mara nyingi. Kwa hiyo in ahada alaiha, ikiwa atakuwa anakwenda kumkagua kila wakati, amsakaha, basi atamwendelea kumshika yule ngamia wake. Amsakaha, atamshika, atabakia, atamuhifadhi, hataweza kukimbia. Wa in atlaqaha, lakini kama atamwacha akawa haendi kumkagua baada ya kuwa amemfunga pale, dhahabat, yule ngamia atakwenda zake. Hadithi inatupigia mfano hai wa namna gani Qur'ani inaweza kuondoka katika kichwa cha mtu ambaye amehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo Mtume anasema hii hadithi au ameisema hii hadithi kutaka kuwatanabaisha Waislamu, hususan hufadhul Qur'an, hasa hasa wale ambao walohifadhi Qur'ani. Mtume anasema nyinyi ndo ashabul Qur'ani, nyinyi ndio watu wenye Qur'ani. Anasema mathalu sahibil Qur'ani, mfano wa mtu aliyehifadhi Qur'ani, mfano wa mtu aliyekuwa na Qur'ani katika kichwa chake, kamathali sahibil ibli, basi ni sawasawa na mtu mwenye kuwa na ngamia, almuaqqala, ngamia aliyefungwa katika mti. Yani hiyo Qur'ani katika kichwa chako inahesabika au inafananishwa na ngamia aliyefungwa katika mti ili asiweze kuondoka. Kwa hiyo wewe uliyehifadhi Qur'ani sawa sawa umemfunga ngamia katika kichwa chako, kama alivyokuwa mtu wa ngamia akamfunga katika mti. Na ngamia ilivyokuwa kawaida, kama utamfunga sehemu muda mrefu bila kumwangalia, bila kumkagua kila wakati, basi utakuta ameshafunguka pale, ameondoka. Kwa hiyo ndio Mtume anatuambia vile vile mtu ambaye amehifadhi Qur'ani, mathalu sahibi alqur'ani, mfano wa mtu aliyehifadhi Qur'ani, juzu 2, juzu 1, sura 2, sura 3, sura 4, juzu msafu mzima, juzu 30 hizo au juzu 15. Huyu mtu ni sawasawa na mtu aliyekuwa na ngamia aliyemfunga sehemu. In ahada alaiha, ikiwa atakuwa anamrejea kila wakati kumkagua yule ngamia wake ili asiweze kuondoka, Amsakaha, basi atamshika yule ngamia na atamhifadhi, hawezi kumkimbia. Vile vile Qur'an, mtu aliyekuwa na Qur'an kama hatakuwa akiisoma kila wakati, akirejea kila mara, basi huenda hiyo Qur'ani nayo ikaondoka, sio huenda, itaondoka katika kichwa chake, akabakiwa hana kitu. Kwa hiyo ukiwa utarejea Qur'ani kila wakati, inaahada alaiha, kama ilivyokuwa ngamia akirejea kila wakati, amsaka, hatamsika. Na wewe vile vile uliohifadhi Qur'ani, uliohifadhi Qur'ani katika kichwa chako, kama utakuwa unairejea unaisoma kila wakati, basi Qur'ani itaendelea kubakia katika kichwa chako. Qur'ani imetumika neno Qur'an, maana yake ni kitabu ambacho kinatakiwa kusomwa kila wakati, si kitabu cha kuwekwa kutupwa nyuma ya mgongo, mtu akamhifadhi akaona basi ashatosheka. La, Qur'ani pamoja na kwamba umehifadhi, unatakiwa uisome kila wakati ili izidi kuthabi, kuwa ni thabiti katika kichwa chako. Wa in atlaqaha, na ikiwa atamwacha huyo ngamia bila kumfuata, kumrejea, kumkagua, dhahabat, atakwenda zake. Vile vile Qur'ani ikiwa hujarejea kila wakati, ukaifanyia muraja kila wakati, basi nayo itakwenda zake. Ndio maana leo hii usishangae mtu akaja kukwambia bwana, mimi nihifadhi juzu 30 lakini hazipo, juzu 10 hamna. Ni kwa sababu hafanyi muraja, hairejei Qur'ani kila wakati. Na njia nzuri ya kuirejea Qur'ani ni mtu kuitumia katika swala. Ukawa na swala nyingi za sunna wakati wa usiku, qiyamul layl, ukawa unasoma Qur'ani, basi hii inabakia zaidi katika kichwa chako. Hebu angalia sura ambazo unazosoma kila saa katika swala, kila wakati. Mbona sura Fatiha hata miaka mingapi inabakia katika kichwa, kwa sababu kila wakati unasoma katika swala zako. Ile qul huwallahu, sura Ikhlas, mara nyingi watu wanaisoma sana ile, na sura nyingine zote ambazo mtu anaisoma mara nyingi zinabakia katika kichwa, zinakuwa zimebakia katika kichwa cha mtu, hazitoki, haziondoki. Lakini sehemu ambazo nyingi zinacho bila kufanywa muraja, bila kurejewa, na zinakwenda. Kwa hiyo wewe ambaye unajuta kila siku, mimi mbona nikihifadhi Qur'ani baada ya muda naondoka, njia yako ni moja tu, kuirejea Qur'ani. Huu ndio muujiza wa Qur'ani. Si kitabu cha kutaka kuachwa, cha kutupwa, cha kuwekwa mbali, la, ni kitabu kinachotaka mtu akisome kila wakati, ili upate kuamka, ili upate mwendo wako kuwa sambamba na vile Qur'ani inavyotakikana. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na quwwatul hifdhi na kuwa yani nguvu, uwezo mkubwa wa kuhifadhi, lakini alikuwa akisoma Qur'ani kila wakati. Bali katika mwezi wa Ramadhani Mtume Muhammad sallam alikuwa akirejea Qur'ani na mwalimu wake Jibril alayhi salam akija kumsomesha tena, kumsikiliza, kumfanyisha muraja. Kwa hiyo ili sisi tubakishe kile kilichokihifadhi katika vichwa vyetu, tuna wajibu wa kurejea kila wakati. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata kufahamu kwamba mtu ili aweze kuibakisha Qur'ani katika kichwa chake ni lazima apate kuirejea kila wakati. Mtume anataka Waislamu tuibakishe Qur'ani katika vichwa vyetu, na njia ya kubakisha Qur'ani katika vichwa vyetu ni kuirejea, kuisoma kila wakati na kuto kuiacha nyuma migongo yetu. Hifadhi yako itaendelea kubakia kwa salama kama utakuwa bado unaendelea kuisoma Qur'ani kila wakati, ama ukiiacha na yenyewe inakuacha. Kwa hiyo wajibu wetu Waislamu ni kuhakikisha kwamba kile tulichokihifadhi na kilinda kwa kuisoma Qur'ani kila wakati, kurejea ili ibakie katika vichwa vyetu. Vile vile watoto wetu ambao tumehifadhisha Qur'ani, tuhakikishe kwamba tunawapa muda wa kufanya muraja, kuirejea hiyo Qur'ani, bali tunakuwa tunawashajiisha ili kuirejea Qur'ani, tunawasimamia katika kuirejea Qur'ani ili isije kuondoka katika vichwa vyao, ikawa wameisoma bure, wamejihangaisha muda mrefu, kisha ikawa imeondoka kwa kipuzi kabisa, kwa uzembe kabisa, kwa muda mfupi kabisa. Kwa hiyo njia ya kuibakisha Qur'ani ni kuirejea Qur'ani kila wakati, kuisoma Qur'ani kila wakati. Nadhani tutakuwa tumefahamu hadithi. Basi wajibu wetu ni kuisoma hadithi vizuri, kuhifadhi katika vichwa vyetu, kuifanyia kazi, kisha kuwafikishia na wengine, ili tupate malipo mazuri ambayo tumeyaelezea katika riwayati nyingi ambazo zimetangulia. Kwa hiyo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.